Leo ni siku yangu ngumu kidogo, lakini pia ni siku ya furaha. Nitaeleza kwa nini ni ngumu na ya furaha. Cha kwanza, mnafahamu miaka 5 iliyopita, nakumbuka ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2016, kwa mara ya kwanza nilitambulishwa mbele yenu wanahabari, nikiwa mkurugenzi wa idara hii muhimu ya habari, idara ambayo ni muhimu kwa nchi yetu. Lakini mnafahamu mwaka mmoja uliopita niliteuliwa kuwa katibu mkuu, lakini bado nikabaki kwenye sekta hii ya habari. Sasa ninaposema leo nina huzuni, maana yake ndio hii, nakabidhi idara ya habari na sekta ya habari kwa katibu mkuu wa wizara yetu mpya ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, dada yangu Daktari Zainab Chaula. Ni bingwa kabisa huyu, ambaye naamini nina furaha upande wa pili kwamba nakabidhi idara na sekta hii kwa mtu ambaye ni mpambanaji na mpiganaji. Kama nilivyosema, unajua kuagana na mtoto mpendwa ambaye ulimpenda kidogo, si unajua hata send off zile, kuna wazazi huwa wanalia kidogo, lakini ni furaha tu ya kumwaga mtoto. Kwa hiyo sisi sote bado ni serikali moja kama mnavyofahamu na alivyoeleza msemaji mkuu Mheshimiwa Rais, mwezi mmoja uliopita alifanya uamuzi muhimu na wa kimkakati wa kuhamisha na kuipeleka idara na sekta ya habari, sio tu idara ya habari, hili ni la muhimu, na sekta nzima ya habari kwenda kwenye wizara mpya au kuungana na wizara ya mawasiliano. Na mnaofahamu, wakati wizara hizi zimetenganishwa palikuwa na changamoto kwa sababu sekta ya utangazaji ilikuwa chini ya wizara ya mawasiliano na sekta ya habari upande wa magazeti ilikuwa upande wa wizara ya habari. Kwa hiyo kwangu mimi huu ni uamuzi muhimu na wa kimkakati kwa sababu sasa sekta nzima ya habari kwa muktadha wa utangazaji na kwa muktadha wa tasnia ya magazeti inakwenda kuwa sehemu moja. Kwa hiyo tunaamini na ni imani yetu kwamba ufanisi utaongezeka. Lakini pia kama alivyosema Mheshimiwa Rais, serikali yake ya awamu ya sita ina mkakati madhubuti kwenye kuboresha na kuendeleza sekta za sanaa, utamaduni na michezo. Kwa mabadiliko haya pia ni muhimu sana kwa sababu yanapeleka sasa nguvu na mikakati zaidi kwenye sekta za sanaa, utamaduni na michezo.
Na mimi nikushukuru sana sana, na niseme tu hakuna mchango mdogo wala hakuna ukuaji mdogo. Kukua ni kukua tu. Nikupongeze sana kwa muda wote ambao umeusema, takriban miaka 5. Ni kipindi kirefu. Nikupongeze sana sana Dr. Abbas. Tumefanya kazi kwa karibu sana wakati nikiwa Wizara ya Afya. Kwa karibu mno. Na hiyo ndio team spirit. Team spirit inaanzia kuanzia mtu wa kwanza. Mimi huwa nasema hakuna mtu mdogo kwenye kazi. Wote sisi tuna akili timamu, ni wataalam, kila mtu amebobea katika utaalamu wake. Kwa hiyo tunategemeana. Daktari na timu yake mmejenga nafasi yenu mkatimiza. Tunaingia na sisi, tunaboresha pale mlipoacha, tuna maintain yale mazuri.
Shukrani za dhati sana kwako Dr. Abbas. Sitaki nirudie, lakini wakati nakuja na nikabidhi ofisi hapa aliniambia, bwana, msitu nimeshafyeka, kazi yako wewe ni kupanda. Kwa kweli amefanya kazi kubwa sana, na ningependa hili niliseme kwa uwazi kabisa leo, amefanya kazi kubwa sana ya kufyeka msitu. Sekta hii ilikuwa imefika mahali hata tunapokuja kwenye huu mjadala wa viwango vya elimu kuifanya iwe taaluma yenye heshima ni moja ya utekelezaji wa mkakati huo wa kuiheshimisha hii tasnia.